Ni askari ama?
Mimi ni wa media.
Eh?
Mimi ni Getembe TV.
Eh?
Mimi ni wa Getembe TV.
Ambia watu sasa.
Panda hizi zingine, panda hizi zingine.
Nikuulize, ageke maene ning'o okure? Gaki, yule mama wa duka. Oh my God.
Unamjua?
Aya bagosamba gose omokori egasi ateba, bagosamba chibed bug. Ng'o?
Omo watu na musacha
Bono naki nkomanya gochia iga.
Ulimuona amenyorosha mikono lakini karaa
So hizi ndio gari zinatoka.
kore
Na habari wanaanzia huku tena.
Ilikuwa leo asubuhi, nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nilikuwa nikampigia simu, akachukua, akaniambia nakuja, endelea kunini kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi, moto imetokea, but gari ya kuzima moto ikiwa imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto. But ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatukuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was my best customer. Esther, rest in peace. We love you so much.
Sawa.
Yangu ya Nyaboke, mimi ni mkaaji wa Daraja. Mama Esther nilikuwa nampelekea chakula huko. Sasa leo asubuhi nilikuja huko, ila nimefika barabara hivi nikaona bwana yake akipelekwa na pikipiki pale juu, nikajua kuwa nani amekufa. Ndio kufika nikasikia ameaga.
Rubale Rubao, mimi ndio caretaker.
Unaweza tuambia labda moto ulianza saa ngapi?
Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa town. Hiyo kitu chenye kimefanyika pale ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye alikuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba, ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu, ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapo. Hiyo ndio kitu niliona.
So wenye walichomeka walikuwa Nairobi wamekuja asubuhi ama?
Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu wawili.
Wanafanya?
Wanatembeanga tu wawili hivyo
Wamekaa hapa kwa for how long?
miaka kama 3 sasa.
Labda
Wanafanya biashara gani?
Biashara ya nguo. Hawa ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyuki. Kwa hivyo nawatambua, wanakuanga tu wawili hiyo nyumba na mfanyakazi wao na watoto. Watoto wengi wameenda shule.
Sasa tuseme walikuwa wawili kwa nyumba, mmoja amechomeka akachukuliwa hospitali na mwingine ameaga. Si unaweza iweka kwa statement tu sasa hivi.
Ni hivyo tu. Yale mama huyo anaitwa Geti ndio ameaga na baba wa watoto ndio ameenda hospitali.
Nifanye interview kidogo.